Sura ya nne ya migogoro hii ya ardhi ni taasisi za serikali kupoza ardhi. Kwa matukio ya namna hiyo tumekuta kuanzia Pwani, mamlaka ya bandari imepora ardhi ya wananchi zaidi ya hekta 120 Kisiju ili kujenga bandari bila kutoa fidia tangu mwaka 2017. Wakala wa misitu TFS amechukua ardhi ya wananchi maeneo ya Muhoro, wilaya ya Rufiji mkoani Pwani kwa kuzuia mazao yao, kuwakamata vijana na kuweka vizuizini na wengine kujeruhiwa. Hali hii pia tumeikuta Kasulu, huko hali ni mbaya zaidi. Serikali kupitia TSF imekuwa ikitoa kibali kwa wananchi kwenda kulima maeneo hayo, lakini inapofikia wakati wa mavuno TFS na askari wa maliasili wanaenda kuvuna kwenye mashamba ya wakulima kupitia magari yao, yani wanataifisha yale mazao kwa madai kwamba wananchi wameenda kuvamia maeneo ya maliasili. Hata hivyo, kinachoonekana utaifishaji huo ni mradi wa viongozi wachache wa serikali na Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa ukienda kwenye maghala ya halmashauri hauwezi kukuta hivyo vilivyotaifishwa. Kata ya Kagera Mkanda kwa mfano inakabiliwa sana na changamoto hiyo. TFS na askari wa wanyamapori wanatumia hoja wa hifadhi kunyang'anya mali, mifugo na mazao ya wananchi. Cha kushangaza hivi sasa ni vyombo vya usalama vimewakamata viongozi wa vijiji kuanzia watendaji, wenye viti wa vijiji na baadhi ya wajumbe walioonekana kusimama na wananchi kuzuia TFS kudhulumu mazao ya wakulima. Tunarudia wito wetu. Kwanza, kulitaka jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kuwaachia huru viongozi wote wanaoshikiliwa kwa kulinda maslahi ya wakulima dhidi ya TFS. Pili, tunasisitiza rai yetu kwamba serikali itumie majukwaa kama kamati za mashauriano ya wilaya na mikoa, RCC na DCC kujadili masuala haya kwa upana na kuhusisha wawakilishi wa wakulima na wafugaji ili kujenga maelewano miongoni mwao. Serikali lazima itumie hizi platform zake kuhakikisha kwamba badala ya sisi kuishia kwenye mapigano, kuishia kwenye wananchi wanafukuzwa, wapate muda wa kujadiliana kama ni wananchi, kama ni wakulima na wafugaji, ili kuwe na mwafaka jinsi gani hii ardhi inaenda kutumiwa kwa manufaa ya wote.